Okay, karibu tena mwana michezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe, naomba bonyeza alama subscribe kisha weka alama kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka. Leo niko hapa nataka kuletea taarifa hii iliyopo ndani ya uongozi wa klabu ya Young Africans Sports Club. Taarifa ni kwamba sasa kocha mkuu wa timu hiyo Miguel Gamondi tayari ameshatuma taarifa ya kuhitaji wachezaji watano wa kuboresha kikosi hicho kuelekea msimu unaokuja, msimu wa mwaka 2024 2025. Katika taarifa hiyo Miguel Gamondi amehitaji wachezaji watano, tena wachezaji wenye quality na wenye profile nzuri ambao wataenda kuleta ushindani kwa wachezaji waliopo. Katika wachezaji hao watano ni kwamba kwa dodoso ni kwamba anahitaji goalkeeper mmoja ambaye ataenda kushindana ataenda kumpa changamoto Diarra, Metacha Mnata pamoja na Misheri. Mmoja wapo katika makipa hapo, uwezekano mkubwa ni kwamba kuna goalkeeper mmoja ana uwezo wa kuondoka ili ampishe usajili mpya wa goalkeeper. Mchezaji wa pili ni beki wa kushoto. Beki huyo wa kushoto anahitajika ili kuja kukava nafasi ya Joyce Lomalisa ambaye ni moja kwa moja ataenda kuondoka ndani ya timu hiyo baada ya msimu huu kutamatika. Mchezaji wa tatu anahitajika ni kiungo mkabaji. Kiungo mkabaji anahitajika ni kiungo mwenye profile kubwa na mwenye uwezo mkubwa ambaye atakuja kuongeza nguvu katika eneo la ukabaji, atakayekuja kumpa nguvu na kumpa changamoto Khalid Aucho. Anatakiwa awe na ubora mkubwa au awe na ubora kama wa Aucho. Mchezaji wa nne anahitajika winga ambaye atakuja kuongeza mashambulizi ndani ya kikosi hicho. Anahitajika winga ambaye atakuja kuwasaidia kina Aziz Ki, kina Okra katika kufanya mashambulizi ndani ya timu hiyo. Kwa hiyo mchezaji anayehitajika tena mwingine ni winga ambaye atakuwa ni winga mwenye uwezo mkubwa. Mchezaji mwingine anayehitajika ni striker. Striker anahitajika mwingine ili aje akalete changamoto zaidi katika eneo la ushambuliaji, kwa maana striker aliyopo sasa hivi wa kutegemewa ni Joseph Guede, hivyo ametuma taarifa hiyo akihitaji striker mwenye kipaji kikubwa na mwenye uwezo mkubwa wa kufunga ili aje awape changamoto Guede pamoja na Kennedy Musonda. Hiyo ndo taarifa ambayo tayari Gamondi ameipeleka katika uongozi wa Yanga wa kuhitaji wachezaji watano tu kwa ajili ya kuboresha kikosi hicho cha Yanga kuelekea msimu unaofuata, msimu ambayo utakuwa una mashindano zaidi ya matatu, klabu bingwa barani Afrika, ligi pamoja na kombe la shirikisho la Azam. Kwa leo ni hayo tu, naomba kama bado hujasubscribe, naomba bonyeza alama subscribe kisha weka alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa, bye bye.